Ukiwa unatokea Mbeya, ukifika hapa roundabout unataka ufike makao makuu ya Dayosisi ya Konde. Hili bango linakuonyesha kabisa kwamba hapa ndo ofisi. Ukienda hivi basi unafika. Tumetembelea leo moja kwa moja kupitia channel ya YouTube na kwa jina Manyanya Zakaria kuweza kujionea kile basi ambacho kipo ofisini, kipi kinaendelea. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, karibu kwenye mahojiano tuweze kuona kile ambacho basi nitaenda kuzungumza na askofu mteule wa Dayosisi ya Konde Geoffrey Mwakihaba. Mimi naitwa Manyanya Zakaria. Na mtazamaji, ndo hivi ambapo kama unavyoona ndo hapa ndo getini katika makao makuu ya ofisi za Dayosisi ya Konde, ambapo basi hapa ndo makao makuu. Tumetoka Mbeya jamani kuja kuonyesha makao makuu ya ofisi. Mahali hapo unapoona hapa ndo geti unaingia kwa ajili ya kuweza basi kufika kwa shida zako zote. Kama wewe ni mwana KKKT unatamani kupata msaada, basi unaweza ukafika hapa kwa ajili ya kuweza kuhudumiwa kwa moja ama nyingine. Cameraman kama vile ambavyo basi ananiingiza ndani, unatakiwa basi kufika mahali hapa ambapo unaweza ukahudumia shida zako zote. Hapa ndo penyewe. Vizuri, migogoro imeisha, basi nadhani mambo mengi utaweza kufahamu. Leo nakuonyesha makao makuu ya Dayosisi ya Konde ndo hapa. Kuanzia pale ndo ofisi za Dayosisi ya Konde ambako basi zipo. Hapa getini kabisa unaingia makao makuu husika. Yaani hapa ndo penyewe ambapo basi unaweza ukaingia hapa na kuweza kupata shida zako zote, kwa maana kama unahitaji kufika makao makuu ya Dayosisi ya Konde basi ni Tukuyu hapa mjini. Leo nimekuleta, nimekusogeza moja kwa moja. Kuna vitu vingi ambavyo basi ukiingia ndani utaviona, utaweza kuifahamu, lakini nakupa tu kwa ufupi kwamba hapa ndo makao makuu ya Dayosisi ya Konde, ambapo basi hapa ndo penyewe. Na mtazamaji wa channel yangu ya YouTube ambao anaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, mara nyingi umekuwa ukinifuatilia katika mahojiano kadha wa kadha au katika habari mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya Injili. Sasa siku ya leo nipo Tukuyu katika ofisi za makao makuu ya Dayosisi ya Konde, Tukuyu mjini kabisa hapa katika ofisi za askofu wa Dayosisi ya Konde. Namzungumzia Geoffrey Mwakihaba, askofu mteule ambaye aliteuliwa Juni 5 mwaka 2022 na tukio ambalo lilihudhuriwa na viongozi kadha wa kadha akiwemo mkuu wa makanisa KKKT, namzungumzia Askofu Dr. Frederick Shoo. Sasa siku ya leo nimeamua kutembelea hapa Tukuyu mjini. Lengo na nia utaweza kufahamu, lakini mojawapo ni kujua utendaji kazi namna ambavyo unafanyika, pamoja na haya ambayo yalikuwa yanaendelea na yale ambayo imeweza kujitokeza siku ya leo katika usharika wa Rwanda. Utaweza kufahamu mambo mengi zaidi. Mimi naitwa Manyanya Zakaria. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Niko na askofu mteule wa Dayosisi ya Konde, namzungumzia mchungaji Geoffrey Mwakihaba ambaye mara mwisho kufanya interview nakumbuka ilikuwa mbele. Leo nimeamua kumtembelea ofisini kwake tuweze kufahamu mambo mengi ambayo basi namna ambavyo amejipanga kuwashukuru watu na vitu vingine vingi ambavyo yuko navyo. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, ana mambo mengi ya kuzungumza. Karibu moja kwa moja tuweze kuungana naye kuweza kufahamu mambo mengi zaidi. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Na nimefurahi sana baada ya siku kadhaa kupita, almost kama wiki tuseme wiki moja. Nimebahatika kutembelea ofisini kwako, nimejisikia furaha kubwa sana.
Karibu sana.
Asante sana. Mtumishi, kwanza una lipi la kuambia Wanakonde sasa ambao waliweza kushirikiana nawe pamoja katika kufanikisha tukio la uapisho ambalo lilifanyika hapa Tukuyu?
Jambo la msingi nafikiri ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo yamefanyika kwa ajili ya utukufu wake. Si kwa akili, si kwa nguvu, bali ni kwa njia ya Roho wake Mtakatifu hatimaye yote yamefanyika.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana. Na kwa kweli haikuwa safari nyepesi, ilikuwa ni safari ngumu kidogo yenye milima na mabonde, lakini hatimaye tumefika. Tunamshukuru Mungu sana. Nadhani ibada ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022 iliyofanyika usharika wa Tukuyu ilihitimisha safari yetu, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo tunaangalia mbele kwamba tunakwenda sasa kutumika kwa ajili ya kusudi la Mungu kama ambavyo ametuita.
Kwa hiyo ninaalika Wanakonde wote wote wenye mapenzi ya mema, tuungane pamoja, kushirikiana pamoja, tukaifanya kazi ya Mungu kwa upendo na umoja.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya lililofanyika, na hiyo ndio focus yetu kwamba sasa tunakwenda kuifanya kazi ya Mungu, tukimtanguliza Mungu, tukiangalia kusudi la Mungu, kulifanya lile ambalo Mungu anatamani tufanye.
Okay. Mm. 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 Mhm.
Ndio wajibu wetu na ndivyo ilivyokuwa kwenye viapo vyetu.
Okay.
Tumeapa kumtumikia Mungu.
Mm.
Hakika tuko tayari kwa namna ambavyo Mungu atatutumia.
Okay. Sawa. Nirudi nyuma kwenye hotuba yako, amini kwenye ile hotuba ambayo ulikuwa unatoa shukurani kwa ajili ya kuweza kuwashukuru watu. Ulizungumza miradi ambayo ilikuwa imesimama kwa sababu ya mgogoro ambao ulikuwepo, itachipuka, itaanza kasi sana kwa ajili ya kuweza kuendelezwa. Ni miradi gani hiyo? Nitamani sana tufahamu mimi na mtazamaji wangu, ni miradi ipi ambayo ilisimama kwa sababu ya mgogoro ambao ulikuwepo wa Dayosisi ya Konde?
Okay, tuna miradi, kuna miradi, tuna vituo vya kanisa, vingine vituo vya uzalishaji, lakini vingine ni vituo vya huduma.
Mm. Mhm.
Niseme pande zote mbili kulikuwa kuna kuzorota kwa namna gani. Migogoro siku zote haiachi mkao katika hali ya utulivu.
Mm.
Vituo vya huduma ambavyo tunavyo ni kuna hospitali mbili, tuna hospitali kubwa mbili na kituo cha afya kimoja.
Mm.
Tuna hospitali ya Itete iko halmashauri ya Busokelo.
Mm.
Kuna hospitali ya Matema iko wilaya ya Kyela, lakini tuna kituo cha afya kikubwa kiko Tukuyu mjini.
Mhm. Mm.
Lakini tuna shule ya sekondari ya Mano.
Mm.
Tuna kituo au kituo cha mafunzo kiko Makaleli pale Isenga, mikutano na mafunzo.
Mhm. Mm.
Lakini kuna chuo cha Biblia na ufundi kiko Matema.
Mhm.
Niseme hivi vituo vya kanisa ambavyo kwa sababu ya mgogoro unashangaa wakati fulani unalazimika hata kufunga chuo. Chuo kimefungwa kwa sababu gani?
Mm, kweli. Okay.
Uendeshaji unakuwa mgumu, lakini sasa si muda mrefu tunaenda kukifungua.
Okay, chuo ambacho kiko wapi kwa maana?
Kiko Matema, ni chuo cha ufundi na Biblia Matema, tutakifungua.
Matema, okay. Kilifungwa kwa muda gani?
Kimefungwa kama kwa miezi miwili hivi, miwili au mitatu hivi, kwa sababu
Mm.
hata pesa zenyewe za kuendeshea pale, waliokuwa wakisimamia pale ilikuwa ni changamoto, lakini sasa tunadhani tunaenda kufungua kwa sababu tunahitaji kuandaa watumishi kwa ajili ya kulitumikia kanisa.
Ehe. Mm. Okay. Okay, sawa. Mtumishi wa Mungu, sawa.
Lakini pia kuna vituo vingine vya uzalishaji.
Mhm.
Kuna shamba la chai na kituo cha uzalishaji kinaitwa kituo cha uzalishaji Komano.
Mm.
Tuna mashamba ya maparachichi yapo Tukuyu, maeneo ya Ilenge huko, na kuna shamba la kakao liko Matema.
Mm. Mhm.
Kuna shamba tunakusudia kuwa na shamba kubwa la maparachichi liko Kifunda Rufiji huko.
Mhm.
Lakini pia kuna mizinga ya nyuki kadhaa iko huko tumeiweka, na tuna miradi mingine midogo midogo ya majengo ya vitega uchumi.
Mm.
Kwa mfano tunapangisha majengo, lakini pale Mbeya pale tuna majengo yetu tumeendelea kuyajenga, yalisimama muda mrefu.
Mm. Okay.
Tunataka kuwa na hostel ya nyumba ya wageni pale Mbeya karibu na stendi kuu pale inaitwa Seko Street.
Mbeya sehemu gani? Okay, sawa. Mhm.
Lakini pia kuna vibanda vyetu, maduka kama vya maduka vipo pale Forest mpya, njia ile ya Eso kama unaenda Forest mpya huko barabara ya Eso pale karibu na chuo cha TIA, lakini upande wa kulia ni eneo letu hilo, tunakusudia kufanya miradi ya kutosha pale.
Okay. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Ndio, ni baadhi ya vitu ambavyo
Okay, ni baadhi tu vitu vilikuwa vipo vingi sana kumbe. Okay, askofu, sasa tuje sasa kwa tunazungumzia baada ya kuapishwa tayari kujulikana ni askofu mteule wa Dayosisi ya Konde, askofu wa awamu ya tano. Nataka tuanzie hapo. Watu bado wanataharuki sasa. Tuanzie hapo. Mimi natamani kuuliza swali lakini naamini kupitia maelezo yako una kipi cha kuambia hususani watu wa Mbeya mjini ambako kulikuwepo baadhi ya shirika kulikuwa na shida mojawapo Rwanda pale ambapo ndo tunaanzia hapo.
ndio. Kabla ya yote niseme hivi, sio Rwanda tu peke yake, lakini wenzetu waliokuwa upande kule walikuwa na kawaida kuwa na vikao pembeni pembeni huko vya siri vya nini, Lakini ambavyo haviashirii hali ya umoja.
Mm. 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 Mm.
Na tayari walishafika kufanya mambo ambayo kwa kweli si ya kawaida.
Mm.
Kuna majengo yetu, baadhi ya makanisa walikuwa wanang'oa vibao vya majina ya kanisa kama ni sharika KKKT Dayosisi ya Konde usharika fulani.
Mm. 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 Mm.
Wameshafanya hivyo, wameng'oa hapo, walitoa kibao hicho na wakabandika kingine usharika wa Rwanda.
Mm.
Wamefanya hivyo usharika wa boda na kung'oa jiwe la msingi kule boda ya Malawi.
Mm. Malawi, okay.
Wamefanya hivyo usharika wa Mahanji huko jimbo la Kusini hapo Kyela, kung'oa jiwe la msingi na kutoa kibao cha maandishi.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini wamefanya hivyo hata Mbeya mjini pia wamefanya pale kanisa la mawe pale, kung'oa au kufuta maandishi.
Mm. Mhm.
Leo hii pia nazungumzia kwamba tayari walikuwa wameanza kufanya fujo usharika wa Katumba, na bahati nzuri tuko kazini, jeshi liko kazini kwa ajili ya kushughulikia jambo hilo na kurudisha hali ya utulivu.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa mbaya zaidi, juzi nafikiri siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, aliyekuwa askofu Edward Mwaikali anafikia anatangazia umma tena ndani ya jengo la kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde kwamba yeye amejitoa rasmi kutoka KKKT Dayosisi ya Konde na kuingia kwenye mwamvuli mwingine.
Mm. Mhm. Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
Ameita tutakuwa kwenye mwamvuli wa kanisa la Kilutheri la East Africa, yani Afrika Mashariki.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa niaba ya Wanakonde wote ninalaani vibaya sana jambo hilo.
Okay.
Ni jambo ambalo la ovyo sana ambalo limetokea, ninalilaani, halipaswi kutokea.
Mm.
Lakini si kwamba tunalaani kwa maana ya kwamba wamekosea kwenda huko, hatuwezi kuwazuia.
Mm.
Lakini nalaani kwa sababu linapotokea hivyo ndani ya majengo ambayo ni ya KKKT Dayosisi ya Konde, huo ni uhalifu mkubwa sana.
Mm.
Matukio yote haya, kubadilisha vibao, kung'oa mawe ya msingi, lakini hata tamko hilo huwezi kulitamkia ndani ya kanisa, si sawa.
Mhm.
Hili ni taasisi ambayo inajulikana, iko wazi, ina haki na uhalali wote, na mali zake zote zinajulikana.
Mm. Mhm. Mm.
Unapotamka hilo ndani ya jengo ambalo limejengwa na waamini wa KKKT Dayosisi ya Konde, yaani huwezi kuwadanganya watu kusema tumehama, tumehama, tulijenga sisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninyi mliohama mko kwenye kanisa la Kilutheri ndio mmejenga.
Mhm.
Unaona, unafikiri unaelewa? Hamjajenga nyinyi, waliojenga ni KKKT.
Nakupata vizuri. Mm.
Tena bahati nzuri wote wanaopiga kelele hawa hawakuwepo wakati wanajenga.
Mm.
Mwanzilishi wa kwanza kuweka jiwe la msingi pale, hata kuanza kuinua kuta pale iliyo kanisa, alikuwa ni mchungaji wakati huo, ambaye sasa ni askofu mstaafu Dr.
Mm. Mm.
Israel Peter Mwakiolie.
Okay, ndo alianzia pale.
Wapo na wazee sasa hivi wamekuwa wazee, walijenga pale, ambao leo unatimuliwa unaona haonekana hawana maana yote.
Mm.
Vijana wa sasa hivi wamekuja, wamekuta pale, wamebatizwa hapo, wamekuwa na kipaimara hapo, wanasema tumejenga.
Mm. Mm.
Lakini mlikuwa mnajenga hata kuimbia hapa, mlikuwa mmejenga na kuimbia hapa na kuabudu hapo mkiwa KKKT, sio kanisa Lutheran la Afrika Mashariki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi kusema tunahama, mnahamisha kitu ambacho sio cha kwenu. Ni kichekesho kidogo. Hameni ninyi mkaanzishe mahali pengine kanisa lingine, lakini huwezi kutamka kitu kama ndio maana nasema nalaani sana.
Mhm. Mm. Okay.
Ila kwa hatua hiyo pia naomba niwatangazie Wakristo wote wa KKKT Dayosisi ya Konde kwamba kuweni na utulivu, mambo yote yamekuwa salama, wasio na hofu, na ninaomba wafike kwenye ibada wakaabudu kwa utulivu na amani kabisa, pasipo taharuki yoyote kabisa, wakaabudu kwa amani na utulivu.
Mm. Okay. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Okay, kwa maana kwa sasa issue iliyopo ni kwamba yani tuitumie si lugha gani, kwamba mtu anapokuwa anahama anadai kwamba yeye alijenga, lakini yuko ndani ya KKKT, kile anachodai waumini wake na yeye walishirikiana kujenga kanisa. Sasa utaratibu uko vipi wa kanisa la KKKT mtu akitaka kujitoa, kwa maana aache kila kitu ambacho ilikuwa ni mali ya KKKT ikiwemo kanisa na magari na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinahusika, au anaruhusiwa kuondoka navyo?
Hapana, ndio maana nimesema hivi, mali zote ambazo zinajulikana za KKKT huwezi kuwa nazo, kaanzishe za kwako kule, kama ni viwanja, kama ni mashamba, kama ni majengo, kama ni magari yamesajiliwa kwa KKKT Dayosisi ya Konde.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hata ukifanya uhuni wote wa kubadilisha haiwezekani.
Mm.
Yaani hivyo ni mali ya KKKT na huwezi kuendelea kuvishikilia. Hakuna kanisa ambalo linaloitwa kanisa la Kilutheri la Kilutheri la Afrika Mashariki, la Kikristo la Kilutheri la Afrika Mashariki ambalo limejenga usharika wa Rwanda, ambalo lilinunua magari ambayo yako pale, ambalo lina mashamba na viwanja na majengo yote hayo yanatumika. Halijawahi, hakuna kanisa hilo ambalo limekuja kununua au kujenga. Lilijenga au vimenunuliwa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde, ni mali ya Dayosisi ya Konde, KKKT Dayosisi ya Konde. Hati na umiliki ni vya kwao. Lakini hata hao Wakristo ninasikitika tu kwamba ni nguvu ya ushawishi kuwaondoa hapo, lakini ubatizo waliobatizwa hawakubatizwa huko, walibatizwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde, na wengine hata kupata vipaimara huko. Kwa hiyo urithi wao huko huko, na ndio maana nasema kesho na kesho kutwa tuko tayari kuwapokea hata wakirudi.
Okay.
Tunaandaa utaratibu wa kuwapokea watakapokuwa wanarudi.
Okay.
Tutawapokea kwa sababu ni nyumbani, aendao kwao sio mtoro, ni kwao.
Ni kweli. Mwenda kwao ogopi giza.
Haogopi giza, kwa sababu huku ndiko walikotoka, ndiko wanakofahamu. Ninapenda kupeleka mwaliko kwa watu wote, turudi kwa pamoja, tutembee safari moja ya maisha ya imani ndani ya kanisa letu, na niwatoe hofu kwamba sasa mashaka yote hayapo. Kanisa limetulia, mgogoro umekwisha, umekoma. Kwa hiyo tusonge mbele. Na nitumie muda huo pia kualika kwa ajili ya ibada zote zinazoendelea. Mimi ninatamani sana na ninapanga kwamba ikiwezekana Jumapili ya tarehe ya 19
19 ya tarehe 19.
natamani nisali pamoja na Wakristo na watoto wangu pale usharika wa Rwanda.
Ushirika wa Rwanda.
Ushirika wa Rwanda, KKKT ushirika wa Rwanda. Na nitumie nafasi hiyo kualika wengine wote walio na tayari wa kuabudu pamoja, tukasali pale tukamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hiyo siku ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka huu 2022, tukaabudu pamoja. Baada ya safari ndefu tukahitimishe na ibada ya kumshukuru Mungu pale usharika wa Rwanda. Mgogoro umekwisha, na niondoe hofu na mashaka kwamba hakuna sababu ya kuwa na hofu na mashaka tena, na wahitaji tukaabudu kwa pamoja, tukasifu. Walio tayari wote ninawaalika, wachungaji ikiwezekana, Wakristo na wote. Najua mgogoro haukutuacha salama, wengine walikuwa wametawanyika kwenda mahali pengine. Wengine nimepata taarifa walikuwa wanaabudu sharika za jirani, kwa mfano Betheli, Forest, Sinai, Sayuni. Na waalika warudi, sasa hivi kuna watu nyumbani. Wako wengi walikuwa hawana utulivu.
Okay. Sawa, Bishop, siku ya leo kumetokea kwamba polisi wameenda pale, wameweza kufunga, maana hawajafunga tu ofisi, wameweza kufunga kanisa kwa ujumla. Lakini pia mnakumbuka nyuma, kama wiki iliyopita walijaribu kwenda pale kufunga ikashindikana, ila leo imefanikiwa. Nini sasa ambacho unataka uondoe hofu? Je, haya mambo tena hata kama ambavyo umesema ameisha, kwa maana kanisa imefungwa, linatarajiwa kufunguliwa lini? Au ofisi zinatarajiwa kufunguliwa lini za usharika wa Rwanda, mahala ambako pia palikuwa pameathirika na kung'olewa, kubadilishwa, kama ulivyosema zilikuwa tolewa vile vibao vya KKKT, wanaweka vibao vya Kilutheri.
Kwenye maelezo yangu ya awali nafikiri nimeeleza hoja hiyo ya msingi kwamba kila kitu kimekwisha. Kama pamefungwa patafunguliwa.
Okay.
Aliyefunga ana mamlaka pia ya kufungua pia. Kwa hiyo ndio maana nasema mpaka Jumapili kila kitu kitakuwa kimeendelea vizuri, na tunaamini hivyo.
Okay.
Tutakuja kwa pamoja tukamwabudu Mungu, tukamsifu Mungu pamoja. Walio na utayari, sidhani kama kuna kipingamizi chochote. Na labda pengine nitumie muda huu kushukuru sana ushirikiano ambao tumepewa na uongozi wa uongozi mamlaka ya serikali, maana najua hawakuwa wanapenda sana hali ya kukosekana kwa utulivu, hizi vurugu, sijui kukosekana kwa amani, haikuwa ni jambo ambalo linafurahisha hata serikali yetu pia.
Ni kweli.
Kwa hiyo nayo pia napenda tumie nafasi kushukuru kwamba amekuwa pamoja nasi sana kuhakikisha kwamba Kila kitu kinatulia.
Mm.
Ninaamini pia hata siku ya Jumapili pia watatoa ushirikiano pia ili tuendelee kwa pamoja, wahakikishe na waalika watu wahakikishe, waje kuhakikisha jinsi ambavyo tunaabudu kwa amani na utulivu.
Watatulia. Mm.
Nitumie muda huu pia kualika vyombo mbalimbali na wadau mbalimbali, vyombo mbalimbali ya serikali na wadau mbalimbali ambao watakuwepo.
Okay. Mm.
Napenda kutumia muda huo kualika ili tuabudu pamoja kwa kutangazia umma wa wana KKKT na Watanzania kwa jumla kwamba mgogoro umekwisha, tunatamani kuabudu kwa amani na utulivu.
Mm-hmm. Okay. Okay, lakini wale ambao wanataka kuondoka pia, weka sentensi vizuri hapo Bishop. Na wale ambao wanataka waondoke, sio tu pale Rwanda. Unajua kama umetolea mfano wa Katumba na sehemu zingine.
Ndio.
Kama wanataka kuondoka, ondoka kwa amani, kwamba waache majengo waondoke.
Huu ni utaratibu wa kawaida, kwa sababu huwezi kuanzisha kanisa ndani ya kanisa, yaani unapanga wewe.
Mm-hmm. Mm.
Bahati nzuri pengine umekuwa na familia, umejaliwa kuwa na familia, alafu mtoto wako pengine una mtoto mmoja wa kiume amekuwa anataka kuoa, afu anaolea ndani ya nyumba hiyo hiyo, sio utaratibu tena, ni kama vile ni dharau pia.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Lakini kama amehiari kwa amekuwa sasa anataka kujitegemea, unamtakia baraka zote, basi karibu uendelee na safari.
Mm. Mm-hmm.
Tunakutakia safari njema huko unakokwenda, sawa, hatuwezi kuzuia.
Mm. Mm.
Lakini wale ambao wanaonyesha nia ya utayari wa kutulia hapo, hatuna shida, tunawakaribisha.
Mm. Okay.
Lakini hawawezi kutumia majengo ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde, alafu wanakuja wapangaji wengine kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki.
Mm.
Hapana, huo utaratibu haupo.
Mm.
Waanzishe makanisa yao kama wana nia hiyo, hatuwezi kuwazuia.
Mm.
Lakini kama wana kabisa, wakaanzishe huko makanisa yao, wakaanzishe huko kanisa lao.
Kwa amani kabisa. Aha. Mm. Na mtazamaji, ndio hivyo basi, tumeweza kuhitimisha. Ishu ilikuwa ni kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuwatoa hofu wana Konde wote kwa ujumla, lakini pia hata wana KKKT kwa ujumla kwamba mambo yameisha. Lakini pia tusubirie, watu wanaosubiria ni kuhusiana na makabidhiano sasa ya mchungaji, tuseme mkuu wa jimbo mpya, mchungaji Mwakasege, bila shaka kama sijakosea anaitwa Mwakasege, ambaye basi atakabidhiwa kama mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki. Pale nazungumzia katika usharika wa Rwanda ambapo ndio makao makuu ya jimbo la Mbeya Mashariki. Lakini askofu, kumalizia kwa upande wa jimbo la Mbeya Magharibi hakuna tatizo yoyote. Tatizo Mbeya Magharibi.
Japo lakini changamoto zipo, lakini sio kubwa kiasi hicho ambacho na ninyi pia ni mashahidi.
Mm. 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 Mm.
Jasikia watu wakisimama wakitoa taarifa mbalimbali kutoka jimbo la Magharibi.
Mm.
Zipo lakini ni ndogo ambazo zinasawazishwa, zinaweza kuondolewa tu kwa namna ya kukaa kwa pamoja na kila kitu.
Na kule si kuna mkuu wa jimbo mpya ambaye ameteuliwa
Yupo mchungaji Msambweni.
ambaye anatakiwa kuingizwa kazini.
Si muda mrefu ndio tutaingiza kazini.
Okay, kwa maana ya majimbo haya Mbeya Mashariki na Mbeya Magharibi ndio kuna shida ambayo takiwa waingizwe mwanani.
Sawa sawa.
Kwa maana wiki hii watafanikiwa wote kuingia kwa pamoja au
Hapana, kilichofanyika pale, unajua sio jimbo tu pale Rwanda.
Mm.
Pale Rwanda palikuwa pana ofisi ya jimbo, pana ofisi ya diocese, lakini pia kuna ofisi ya usharika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kuna mambo matatu pale yalikuwepo: ofisi ya usharika, jimbo na diocese.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo jimbo kama jimbo, mkuu wa jimbo ambaye ni mpya ataingia kwenye ofisi ya jimbo, lakini ofisi za diocese hizo sasa lazima zirudi mahali pake.
Mm-hmm. Mm. Mm. Okay.
Hatupeleki viongozi pale, badala yake ofisi narudi mahali pake Tukuyu.
Mm, mm, mm. Okay.
Ndio.
Sawa, kwa upande wa Mbeya Magharibi tutegemee lini pia kumuingiza mchungaji sasa mkuu wa jimbo la Mbeya Magharibi?
Ndio.
Yes.
Hatujapanga bado ratiba, lakini ratiba itatoka si muda mrefu kwa ajili ya kuwaingiza kazini wakuu wa majimbo wote.
Mm. Mm.
Hakuna hata mmoja ambaye tumemuingiza.
Mm.
Kianzia kule Songwe, jimbo linaitwa la Magharibi, lakini jimbo la Mbeya Magharibi, makao makuu yako Iwambi.
Mm. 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 Mm.
Jimbo la Mbeya Mashariki ndio hapo Rwanda.
Mm. Mm.
Kuna jimbo la Tukuyu, kuna jimbo la Mwakaleli, kuna jimbo la Kati Itete na jimbo
Mm. Okay.
Kwanza kuingiza mkuu wa jimbo, mtaanzia usharika wa maana jimbo la Mbeya Mashariki.
Hapana, hatuwezi kuanza ghafla katikati. Tunaweza kuanzia mahali pote, lakini tunakuwa na utamaduni wa kuanzia shirika ya majimbo ya pembeni huko tunakuja.
Okay.
Na mara nyingi huwa tunaenda kwa kufuatana, lakini safari hii hatutakuwa na kigezo cha namna hiyo. Tunaangalia utayari kwamba pale tunaweza kumuingiza mkuu wa jimbo sasa, pale wameshajiandaa kwa ajili, maana wakati fulani maandalizi yanafanywa na jimbo.
Okay. Okay.
Jimbo ambalo litaonyesha utayari kwamba tuko tayari sasa, tumejiandaa kwa ajili ya ibada hiyo, tutafika. Tutatoa ratiba mapema, lakini pia hatutakwenda kwa mfuatano, tutaangalia pia jinsi ambavyo wapi, kwa kuangalia wapi wanaweza wakaenda kwa kasi hii na kufanya maandalizi.
Okay. Nikushukuru sana Askofu Geoffrey Mwakihaba.
Karibu.
Asante sana. Na mtazamaji anaitwa Askofu Geoffrey Mwakihaba wa Dayosisi ya Konde ambayo inamaanisha Songwe na Mbeya, ambaye basi ameeleza mambo mengi, ametoa ufafanuzi yale ambayo amejitokeza, ameweza kujiri katika dayosisi hii. Migogoro umeisha, anasema elekea ukingoni, na kwa naamini unaisha. Kwa hiyo msali kwa pamoja, kama umewasiwa na dayosisi, kama ni mwanakeke tu unajijua, lakini pia ambao mko umeondoka, mrudi tu, kwa sababu kila kitu kimeisha. Lakini pia Jumapili ya wiki ndio jambo la msingi, ataweza huenda akaabudu usharika wa KKKT Ruanda pale Mbeya mjini. Kwa hiyo mnakaribishwa watu wote jamani, kuja kumpokea askofu, kushirikiana naye pamoja katika namna ya kuabudu pamoja mahala ambako pia kulikuwa na shida, lakini tunaamini yote mema Mungu ameweza tuseme kwamba Mungu ameingilia kati, ndio maana yameweza kuisha bana. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, naomba usisahau kusubscribe, like, share na comment kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina Manyanya Zakaria. Nilikuwa hapa Tukuyu katika ofisi za Dayosisi ya Konde, mahala ambako basi panatakiwa pawe. Baada ya hayo yote mambo yatakuwa vizuri. Barikiwe zaidi.